NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Kwanza naomba nitoe shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais pamoja na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza kwa maagizo haya ambayo haya maagizo ni kukoleza katazo la mifuko ya plastiki pamoja na matumizi ambayo sio rafiki ya vifungashio ambavyo vimejitokeza kuwa ni sehemu ya uchafuzi mkubwa wa mazingira kwa sasa. Tumepokea sisi kama baraza, lakini vile vile kama sehemu, mimi ni vile vile ni mwenyekiti mwenza wa kikosi kazi. Kikosi kazi ni kikosi kazi ambacho kinajumuisha taasisi na idara mbalimbali za serikali, ikiwa ni pamoja na NEMC, TBS, Mkemia Mkuu wa Serikali, Wizara ya Biashara na Viwanda, lakini TRA, polisi pamoja na uhamiaji, na taasisi zingine ambazo naweza nikawa nimezisahau, lakini hizo ndio zinazohusika katika kuhakikisha kwamba zinatekeleza. TAMISEMI akiwa ni mtekelezaji mkuu wa haya maagizo. Na sisi kama NEMC tumekwisha jipanga kama mwenyekiti wa kikosi kazi, tunakaa kupanga mikakati sasa jinsi ya kutekeleza ile agizo kuanzia Jumatatu tuingie mitaani kwa ajili ya kuanza kukamata, kukagua kwa wote ambao ni watumiaji wa hivyo vifungashio ambavyo havipaswi kutumika kama mifuko. Kwa hiyo katika kukamata au katika kusimamia na kukagua, mojawapo itakuwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba hakuna kuanzia Jumatatu hii mtu yeyote anayetumia kifungashio kama kibebeo tutamkamata. Na hilo liko wazi, sheria na kanuni ziko wazi, na hili agizo limetolewa kwa nguvu zote na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Isdor Philip Mpango, kwamba tutekeleze kwa nchi nzima. Na kwa sababu ni agizo limetoka kwa wakubwa zetu, sisi NEMC kama watekelezaji tunaingia vitani moja kwa moja, tukisaidiana pamoja na watendaji katika ngazi za mikoa. Kwa kuanzia na mkoa wa Dar es Salaam, Jumatatu tutaanza rasmi, na tunamshukuru Mungu kwamba angalau wale wakuu wa masoko na wao wamepewa wajibu wa kuhakikisha kwamba kwenye masoko yao haipatikani vifungashio vinavyotumika kama mbadala wa mifuko ya plastiki. Kwa maana nyingine, kifungashio ni kile tu kilichofunga bidhaa inauzwa sokoni na kimepitishwa na TBS. Kifungashio chochote kiwe na nembo ya TBS au kisiwe na nembo ya TBS, kikikutwa kinabeba nyanya, kinabeba sijui vitunguu, sijui viazi, huyo tunamkamata. Na adhabu ziko wazi. Pale pale unapigwa shilingi 30,000, huna unaenda kutumikia siku 7 kufagia barabara za mji. Kama wewe ni msambazaji, faini imesema kati ya milioni 5 na milioni 50. Tukikukuta wewe ni halali yetu. Mmeona kabisa wakuu wa polisi walikuwepo leo hapa. Sisi tunashukuru kama NEMC kwamba sasa hivi hatutakuwa tena na huruma na mtu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.